Wafanyabiashara zaidi ya 15,000 wanatarajiwa kunufaika na soko jipya la Chuini lililokamilika kujengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Manispaa ya Magharibi A. Akizungumza wakati wa ziara ya ujumbe wa wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari waliotembelea miradi ya kimkakati katika mikoa ya Unguja, Mkurugenzi wa manispaa hiyo Mohamed Simba alisema kukamilika kwa soko hilo ni hatua muhimu ya kuwajengea mazingira bora wafanyabiashara wadogo wadogo na kuimarisha uchumi wa wananchi.
Mradi huu lengo lake zaidi ni kuwahudumia wafanyabiashara wadogo wadogo. Zaidi ni hao, kwa sababu hata mazingira ya ujenzi wake umefocus zaidi wafanyabiashara wadogo wadogo kuliko ni wale wafanyabiashara wakubwa. Ukivitizama hata saizi ya vizimba tulivyovijenga vimebezi zaidi ku accommodate wafanyabiashara wadogo wadogo kuliko wafanyabiashara wale ambao ni wakubwa zaidi. Kwa hivyo lengo la mradi huu zaidi ni kuwakomboa wajasiriamali wadogo wadogo ambao ndio wengi ambao wapo katika maeneo yetu, katika eneo letu la Magharibi.
Ameongeza kuwa mradi huo mkubwa umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 6 za Kitanzania na serikali imelenga kuona uwekezaji huo unaleta tija kwa wananchi na taifa kwa ujumla.
Mradi huu kwa gharama umegharimu jumla ya shilingi zaidi ya bilioni 6,863,909,871 na senti 19 hadi kumalizika kwake.
Upande wao, baadhi ya wahariri walioshiriki ziara hiyo walieleza kufurahishwa na maendeleo makubwa yanayoendelea kufanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Miradi hii yote inajaribu kuonyesha namna gani serikali imeamua kujenga Zanzibar mpya, miradi ambayo inakwenda kuwakomboa kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo kupitia hiki ambacho nimejionea mimi mwenyewe, kiukweli nampongeza sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hakika amefanya kazi nzuri sana, na sio nyumba moja mbili, tumejionea zaidi ya nyumba 200 ambazo tayari zimekwisha kamilika. Kwa mradi ambao uko tayari ama uko mbioni wananchi kukabidhiwa na kuendelea na maisha mengine.
Nao wasimamizi wa miradi hiyo walisema kukamilika kwa miradi kama soko la Chuini ni ushahidi wa dhamira ya serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo ya haraka na yenye tija.
Sasa katika kutekeleza hayo, yeye alikuwa na azma ya kuirejesha Zanzibar kama ni kitovu cha bandari, yani kibiashara zaidi, kwa sababu wakati wa zamani ya Zanzibar ilikuwa ndio kitovu cha biashara za kibahari.
Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais hamu yake Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi hamu yake ni kuhakikisha Zanzibar inakuwa kitovu cha biashara kupitia bandari hizi za mizigo pamoja na bandari za mafuta na gesi, na ndio maana ameamua kuweka eneo hili kuwa eneo maalum kwa ajili ya bidhaa hizo, ya shughuli kama hizo.
Ziara hiyo ilihusisha mikoa mitatu ya kisiwa cha Unguja ambapo miradi mbalimbali ilitembelewa ikiwemo bandari jumuishi ya Mangapwani, nyumba za fidia kwa wananchi waliotoa maeneo yao, vituo vya afya, miradi ya elimu pamoja na barabara.